Jamaa wanapenya hazina zetu. Sangile ambayo ile wanaenda huko ni membamba kama sindano. Baada ya mwaka moja amefura kama kupe. Sasa yale mianya ambayo hao wanapenya naye na kuingia kwa hazina zetu tutaziba zote. Unaona jamaa wakitoka kule wamebeba pesa na magunia, anakuja kwa mambo ya harambee. Ati harambee ya vijana milioni 5, harambee ya kina mama milioni 5, harambee ya shule milioni 10, basi ya shule milioni 10, ati gari ya askofu milioni 10.
Na mshahara yake kidogo.
Kila mwezi jamaa anatumia shilingi milioni 100,000, milioni 100, na mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hiyo ingine inatoka wapi? Inatoka wapi? Na mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Sisi tunajua hawa wezi wote maskani yao itakuwa jela, maskani yao itakuwa jela. Tutawatoa hawa watu, manake hawa watu wanaharibu mali ya taifa letu, tena wanajivunia hapa. Sisi tukishika hatamu ya utawala, mtaona. Naambia nyinyi, ufisadi ni adui mkubwa ya Wakenya. Nataka kuambia nyinyi, siku ile baada ya uchaguzi, mkimwona Raila amebeba Biblia, wanasema mimi Raila Amolo Odinga, mtahesabu siku 100, the first 100 days of Baba's government, mtaona mabadiliko makubwa kwa taifa letu.